Kumpiga shetani, ni kuyapiga majini, ni kuupiga utasa, ni kuyapiga mapepo, ni kuyapiga majini, ni kuyapiga magonjwa katika jina la Yesu.
Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Robert TV Tanzania, ama mfuatiliaji mzuri kabisa wa Kanani Bible Church na mchungaji Robert, kama unamfuatilia kwa karibu, mahali hapa ni makao makuu ya Kanani Bible Church yaliyoko Karagwe Kishao. Sasa kinachoendelea sasa ni maandalizi ni ujenzi unaendelea na shughuli nzima ya kumalizia kazi kwa ajili ya semina kabisa inayoanza kesho tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2022. Kwa hiyo kama mtazamaji, kama unavyoona, shughuli mbalimbali zinaendelea. Kuna watu wanachimba mitaro, kuna watu wanaendelea na shughuli za juu kabisa huko. Kama utaona, utaangalia vizuri kabisa, kila kazi iko vizuri na kwa umakini kabisa. Mpendwa mtazamaji, mambo ni fire, mambo ni moto katika semina hii. Kwa hiyo fuatilia, usikose kabisa. Tarehe 22, tarehe 23, tarehe 24, tarehe 25, tarehe 26 tunaendelea na semina. Wewe kama una mgonjwa mbalimbali, una magonjwa, una ndugu zako huko wana shida mbalimbali, ni wakati sasa wa kupokea muujiza wako bure, bila maji, bila mafuta, bila keki za upako, bila chakula cha upako, ni bure kabisa. Kwa jina la Yesu unapona. Kwa hiyo sisi tunamalizia maandalizi yote kuhakikisha tunakukaribisha kwa furaha. Tutafurahi ukiwa nasi katika semina hii. Semina hii inajumuisha watu wengi sana, watu kutoka sehemu mbalimbali, mataifa mbalimbali, kutoka nje. Kuna wengine wamefika tayari. Tunao watu kutoka Uganda, watu kutoka Kongo wameshafika, watu kutoka mataifa mbalimbali tayari wamekuja tayari kwa ajili ya semina kubwa kabisa ya kitumishi. Kumbuka semina hizi zimekuwa ni msaada mkubwa sana kwa watu kutoka mataifa mbalimbali. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, usikose kabisa. Usikose, usikose, usikose. Mambo ni moto, mambo ni fire katika semina hii. Ni siku 5 za moto. Usizikose, usizikose. Asante mtazamaji, endelea kuenjoy mandhari kabisa ya mazingira haya ya Kanani Bible Church. Karibu sana.